Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Zamo TV? Leo tuko na Malo, one among the wasanii wanaofanya vizuri kwenye hii game industry ya muziki hapa Kahama. Bwana, tunaenda kuongea naye leo, yuko na official dancers wake kabisa hapa kama unavyoona. Bwana Malo, tusalimie, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Harakati zinaendaje?
Shwari, tunamshukuru Mungu inshallah, kila kitu tunapambana vizuri tu.
Mapambano yanaendelea huko mtaani, yanaendeleaje?
Tuna fight hivyo hivyo, si unaona ndio maana mpaka leo nipo hapa, si unaelewa tena. Hivyo yani.
Tunapenda tuwajie official dancers wako, tuwaulize majina yao. Bwana, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Tanya Wizi.
Wewe?
Ya, naitwa Max Wiz.
Okay, leo umekuja na official dancers wako. Bwana, tunapenda kujua wewe music umeanza mwaka gani?
Music kabisa nimeanza 2019 na nimeanza kwa kufanya cover za wasanii, umeona, performance kwenye sherehe, magraduation sana sana, darasani unakuta labda break hivi, unafanya nawaburudisha marafiki zangu, unaona. Pale hivi ndo nikajua kwamba mziki naweza na mziki naweza, na nikafanya na nikawa mkubwa na nikajulikana kuanzia shuleni, kitaa, hata international kabisa. Ndo maana mpaka nikaja nikapata spirit ya kufanya nini, ya kuanza kuachia ngoma zangu mwenyewe rasmi kabisa.
Okay, tunapenda kusikia una ngoma ngapi mpaka sasa? Umetuambia umeanza muziki 2019 na mpaka sasa una ngoma ngapi?
Mwaka kabisa rasmi kabisa wa kutoa nyimbo zangu ilikuwa ni 2022 Disemba, ambayo ni nyimbo yangu ya kwanza kabisa nilitoa inaitwa Mama. Umeona, lakini mpaka sasa na nyimbo tatu, ambayo nyimbo ya kwanza ni Mama, ya pili Yote Mema, ya tatu Pesa ambayo ni ya mapiano. Yeah.
Na una management inayokusimamia kwenye hiyo kazi zako?
Management hapana sina, nipo mwenyewe, kipato nachokipata, riziki ninayopata naenda nawekeza kwenye mziki, hivyo hivyo tunasogeza, lakini management sijai kupata kabisa. Natarajia lakini kupata management ambayo inaweza kunishika. Unajua mziki ni biashara. Mziki bila management usogei. Management inatakiwa kulipia kila kitu, ende location shoot video, umeona, ende interview, urekodi video, umeona, ufanye nani collab na wasanii wakubwa wakubwa ili uweze kufahamika. Kwa changamoto inakuja hapo kwenye management sina kwa kweli.
Of course tunaona na madancers na kuna watu wengine pia wanaofanya nao kazi tofauti na dancers wako.
Watu ambao wapo ambao wameniaminia kwamba Malo naweza nikafanya kazi, umeona, na ambao wakaja wakanishika mkono, bana Malo tunaweza tukakusaidia. Kama kuna blaza moja patikana mitaa ya Mkude Street Kahama, karibia na Ndasha Clubs, ni designer niseme kama vile stylish wangu pale, ukifika pale anafahamika Sonzo Makodi, ndio ambaye anahusika kabisa kunihakikisha kwamba napendeza, navaa, nang'aa kwenye sehemu tofauti tofauti, labda nikiwa naenda kwenye party, labda nipata ka issue fulani hivi, si unaelewa muziki ni harakati, ukipata ka issue hivi kidogo unaenda unatumbuiza, mambo mengine ndio yanakuwa yanahusika hivi.
Ulishawahi kufikiria kuomba collab lolote lile na msanii wa hapa Kahama?
Ndio nishawahi, lakini usubutu kwamba nisubutu kuomba, hapana, sijai, kwa sababu nilikuwa kwanza nataka kwanza niachie kwanza kazi niwe nazo hata 5 au hata hizi 3 au 4, hata kama nikienda kimfuata msanii wa bana blaza au labda au kaka, umeona, naomba nisaidie mimi na kitu cha hapa na kuonyesha na kitu changu cha hapa, naomba nisaidie niingize verse zako ili uweze kunitoa, umeona. Lakini sijawahi kusubutu. Lakini sio kazi ndogo, unajua kumfuata msanii mtu ambaye ashatoboa, ana watu wake, ana mafollowers wake, ana viewers wake, kazi kweli. Alafu mtu kama mimi chipukizi, umeona, viewers wadogo, followers wadogo, ndivyo najitafuta. Lakini na imani tu Mungu yupo, atanipatanisha nao na nitafanya nao kazi, umeona, yeah.
Of course tuambie feedback za mashabiki zako, wanasemaje huko mtaani kuhusiana na muziki wako?
Feedback ni nzuri sana sana. Nyimbo ya mapiano Pesa, ile nyimbo mpaka leo na appreciate sana nilichokifanya kazi. Ni nyimbo ambayo imetrend sana, hata watu wanajaribu kufanya challenge huko kwenye mitandao, lakini hata kama sio sana, umeona, hata kama streams sio nyingi na plays sio nyingi, lakini najipa imani ipo siku tu watu
Sio vibaya ukitupitisha kwenye chorus yake kidogo.
Tafuta, tafuta, tafuta pesa, tafuta, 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 tafuta pesa, tafuta. Leo nimetoka zangu elementi, Nishazisaka pesa zangu nyingi. Oh, I got money right now. OGTZ, you know me. Namba kama you know me. Dada mbona hainogi hivi, kuna mtu ambaye hapendi pesa? No.
Bana umefanya vizuri. Pia tunaona na madancers wako, naomba tuwasikie na wenyewe. Bana mambo vipi nyie wote? Naomba niwasalimie tena.
Mambo safi tu.
Okay, nyie ni dancers wa huyu. Ikitokea deal lolote la kwenda labda hata kwa Alikiba, mwezi mkamwacha kidogo.
Kumwacha hatuwezi. Lakini tutaomba kwanza tupate ruhusa kutoka kwake. Kwa mfano yeye akituruhusu kwamba nendeni, sisi tutaenda tutapiga show. Kwa mfano tukapiga kule, tutamuuliza, kwa mfano akapata show nyingine hivi karibuni, akatuambia njooni nimetoa kuna nyimbo hapa mje mnidensie nini, tutarudi. Hatuwezi tukamwacha kwa sababu yeye ndo katufanya mpaka leo sisi hapa tutajulikana hivi tunafanyeje kwa kupitia yeye. Kwa hiyo sisi tumefanya mpaka kwa mfano labda Mondi hivyo akatuita au Alikiba akaba njooni, kwa sababu yeye challenge zake anavyozituma nyimbo yake ile atatuona clip nini hivyo yani.
Of course nyie ni dancers sawa, lakini pia kuna vitu vingi mnakutana navyo, unaona? Kuna changamoto za hapa na hapa, hapa na hapa. Vipi changamoto hizo mnawezaje kuzivuka? Na mkiangalia nyie huyu hawalipi chochote, unaona? Inatokana zile changamoto inabidi mfanye, kuna show fulani inabidi mkafanye mavazi na nini na nini, mnawezaje kuvimudu hivyo vyote?
Si kwa ufupi tunapambana. Kwa maana tunajua mziki ipo siku tatufikisha tunapoelekea huko. Maana tunajua huyu ni msanii wetu, tunamkubali sana. Malo jina kubwa, unaona? Tunajua tukipambana hivyo mdogo mdogo, ipo siku Mungu atatusaidia, tutafikisha malengo yetu. Maana tunajua mziki ndio itatuvusha huku sehemu tulipo. Yeah.
Okay, nimesikia wote wewe unajiita wizi, wewe unajiita wizi. Wizi ni nini? Tuelezee.
Yani Wizi, yani hilo jina ni historia ndefu sana, lakini kwa ufupi ni brother yetu mmoja alikuwa yani tulikuwa tunakaa naye maisha ya maskuli ya nini, akawa anatuelekeza mambo ya muziki, yani anapenda sana kudensi, akatushawishi na sisi tukaingia katika kudensi, unaona. Kwa hiyo akawa anatufundisha fundisha style pale nini, akatuambia sasa akawa anapenda sana kutumia jina la Wizi. Kwa mfano tukiingia shuleni kutoa show, akifika pale jina ambalo ameandika pale utasikia Wizi Dancers, tunaingia pale tunavunja. Yaani kwa kweli tuliit sana maskuli ni mpaka tunamaliza. Kwa hiyo mwisho wa siku na sisi tulivyotoka hivi mtaani, baada brother hayupo sasa hivi hapa, ishaondoka, yupo Dar. Tukaona tulitumia na sisi hilo jina la Wizi. Kwa hiyo kama hivi nini utasikia Tanya Wizi, Max Wizi. Na kwa kama vile yani sio kwa vile jina la familia yani.
Mko wangapi nyie kikundi chenu wote?
Si kwa kweli kwenye kikundi chetu tupo watu watano.
Majina yao naweza nikayasikia.
Yeah, unaweza ukasikia. Kuna Badi Wizi, Chazi Wizi, Peter Wizi na si wenyewe hapa tuna kama wawili hapa.
Wewe mwenyewe.
Ila kwa sasa wenzetu wameenda kwenye harakati nyingine. Sasa unajua harakati nyingi sasa hivi. Mishe nyingi mtaani. Watu wengi hawatuhitaji kucheza nini. Kwa hiyo sisi tukaona je tuwashirikishe wenzetu.
Okay, nahisi umeweza kuwasikia dancers wa Malo. Unaona, na vingi umeweza kujifunza pia. Na pia tunaomba turudi upande wa msanii wao yeye kama yeye. Eh bana, wewe unawezaje kuwamudu hawa? Kuwafanya kwamba wawe dancers wako tu? Kuna kitu chochote unawapa?
Kwa hapa kwa sasa nitasema hapana, sio chochote, lakini ni ile tu moyo waliotoa kwangu, kuwekeza kwangu kwamba tutakusaidia kwenye swala zima la kudance, kutoa style, kufanya show na wewe kufanya challenge ya nyimbo zako, wako na mimi. Hiyo hicho ndo nashukuru. Lakini kusema na wagharamikia hapana, sio chochote, ni moyo wao tu wamenipa, na mimi naendelea kuwashukuru, naendelea kufanya nao kazi. Ipo siku wote tutafanikiwa.
Eh bana, wewe kila mtu huwa na role model wake. Kwamba kupitia mtu fulani wewe nikiwa kama mtu fulani siku moja. Wewe ukiwa kama nani utalizika kabisa na maisha? Ukiwa kama nani?
Mimi siwezi kusema kwa sababu unajua siwezi, unajua wakubwa washatangulia.
Ndio nataka wewe mkubwa sasa ambaye unataka ukiwa kama wewe, yani unasema hapa nimeshajipata.
Siwezi kusema kwamba nampita, hapana. Hapana, lakini kwamba naweza nikahiti na niliu miondoko ya Marioo ya I can sound.
Ukiwa pale tu, yani ukiwa kama Marioo alipo sasa hivi wewe tayari umeshajipata.
Yani yeye anashajipata kwa sababu kama unajua brother shatoboa, anajulikana mtaa mzima, international, umeona, hata na worldwide pia. Na pia ameshafanya show nyingi. Kwa ana mafans wake. Unajua yani unajua kikubwa ni mafans. Ukitoa hivi kitu kina play, yani watu wanasikiza hapo, unasema ya unalizika kwamba nachokifanya kumbe watu wangu wanalizika nacho. Ya hicho ndo nashukuru tu.
Okay, mi napenda utuache na neno moja. Yaani neno moja zito wewe kama wewe, humo humo tuelimishe na nini na nini, yani uongewe kwa upande wako then elimisha jamii ya vijana, maana wanaokutazama hapa almost ni wengi, ni vijana wanaojitafuta hivi na hivi. Tuambie neno moja.
Mimi nikasema kwamba vijana wenzangu au ambao wananizidi hata umri, kwa sababu mimi ni mtoto mdogo tu, usinione hivi, ni mtoto mdogo tu. Umeona, nachowaomba msikate tamaa. Kukata tamaa ni kitu ambacho hakihitajiki, kwa sababu kama mimi nishasema kukata tamaa hapana. Mimi ukiniambia eti kwamba eti oh, nimepitia changamoto nyingi, umeona, nishakatishwa tamaa sana huko na watu kwamba mziki unafanya mziki, mziki gani? Mziki maandazi, umeona. Lakini nikashinda yote, nikasema ipo siku nitafunika mdomo, na kweli nilivyotoa hits zangu basi kafunika mdomo. Kwa hiyo nawasihi sana vijana wenzangu, kata tamaa hapana, endelea kufanya unachoamini kwamba ipo siku utatoboa, na hicho Mungu ndo atakusimamia katika maisha yako. Yeah.
Jambo moja pia umesahau hapo, unatakiwa utuambie mitandao yako ya kijamii tunakupataje, mashabiki zako wanakupataje?
Mimi napatikana kama Instagram, napatikana official_Malo, YouTube Malo, Audiomack Malo, umeona. TikTok na official_Malo TZ, hapo unanipata kabisa, challenge zangu ziko pale. Unaweza kanitagi kama unafanya challenge zangu, na pia nitaweza nitaliposti kuna account yangu ya Instagram. Kuna account zingine huko ma Boomplay, ma Deezer, ma Tidal, ma Amazon Music, ma Spotify, huko ma Shazam, bado sijafungua ni kwa sababu nilikuwa nasubiria muda ufike ndio niweze kufungua, na natafanya hivyo ndipo pale nikipata management ndio ingekuwa vizuri kabisa.
Okay, nahisi umeweza kusikiliza kile ambacho Malo ametuambia, umesikiza official dances wako ametuambia vitu vingi sana, umeweza kujifunza. Leo kwenye Story na Wana ulikuwa nami Nyota la Mtaa. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Zamo TV. Ni kila siku ya Ijumaa kwenye Story na Wana, ni watu tofauti tofauti, wewe mwenye fani yako, wewe mfanya biashara, tutapita dukani kwako, tutapita popote pale kuhakikisha vijana wanapata kile ambacho wanakihitaji kwao kujifunza. Bana, hii ni Zamo TV na sisi ni washindi. Amen.